Haiwezekani mtu umepewa zawadi kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, kwa roho ya upendo, alafu unakuja kumlipa mabaya mtu aliyekupa zawadi. Yaani pale anachoma mali, pale anachoma pesa. Kwa utajiri upi aliokuwa nao Bwana Goodluck Gozbert mpaka afikie hatua ya kuchoma gari lenye thamani ya namna ile?
Hatuzungumzii utajiri alionao, tunazungumzia amechoma gari aliyowahi kuzawadiwa.
Nisikilize kwa umakini, nazungumzia utajiri. Inashangaza kwa maana hata yeye ukimtazama bado hajafikia hata utajiri wa kuchoma mali kama gari. Gari ni chombo cha usafiri, kinasaidia watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Issue ni kwa gari alizawadiwa na nabii mkuu, na alichozungumza Gozbert kwamba Mungu alimwambia hiyo gari
Ndio, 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 ndio. Cha kwanza, ndugu mwandishi, naomba unisikilize.
kwamba Gozbert anasikiliza sauti ya Mungu.
Ndugu mwandishi, naomba unisikilize. Kivipi? Ana ushahidi? Mungu anamsingizia. Mungu haongei na mtu ovyo ovyo. Mungu, yani Mungu ni kitu adimu sana. Sasa watu wengine kwenye jamii zetu wakipatwa na mawazo, mawazo yale yanachangia hata ndoto, mawazo yale yanachangia yani frustrations. Huyu Nabii GeorDavie tunamfahamu miaka mingi, ni mtu ambaye anajiweza kimaisha. Sasa aingie akilini kwa mtu mwenye pesa nyingi akaenda kuiba nyota ya muuza maandazi, mtu tajiri mkubwa, alafu achukue nyota ya muuza maandazi, hapo anajipandisha au anajishusha? Nikuulize wewe.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Wewe kama mtumishi wa Mungu, Moto wa Volcano, umepata picha gani unapoona mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ambaye ni Goodluck Gozbert kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie ambaye anafanya huduma yake pale Arusha Kisongo, Tanzania?
Ndio, ndio,
Ulionaje tukio hilo?
ndio. Ndugu yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili Bwana Goodluck Gozbert ameshangaza watu wengi, sio mimi tu, maana hata ukiingia mtandaoni sasa hivi ukipitia maoni kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii utaona jinsi watu wanavyolaani tukio lile. Kwa maana kwa akili ya kawaida ukifikiria unaona kile kitendo alichokifanya Bwana Goodluck Gozbert sio kitendo cha kiungwana. Haiwezekani mtu umepewa zawadi kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, kwa roho ya upendo, alafu unakuja kumlipa mabaya mtu aliyekupa zawadi. Maana kitendo alichokifanya Bwana Gozbert ni kumlipa mabaya yule Nabii GeorDavie. Ni ile ni shukrani ya punda ile, amemlipa mateke. Nabii GeorDavie alifanya kwa upendo, alifanya kwa roho ya ukarimu kumsaidia Bwana Gozbert, kumtunuku zawadi, lakini Bwana Gozbert amelishwa maneno ya watu mitaani. Bwana Gozbert kutoka, lakini mimi ninahisi sio kwamba tu amelishwa maneno. Bwana Gozbert ukimwangalia kwa umakini, hata interview zake ambazo anazifanya unagundua yule bwana hayupo sawa. Yaani pale anachoma mali, pale anachoma pesa. Kwa utajiri upi aliokuwa nao Bwana Goodluck Gozbert mpaka afikie hatua ya kuchoma gari lenye thamani ya namna ile?
Hatuzungumzii utajiri alionao, tunazungumzia amechoma gari aliyowahi kuzawadiwa.
Nisikilize kwa umakini, nazungumzia utajiri. Inashangaza kwa maana hata yeye ukimtazama bado hajafikia hata utajiri wa kuchoma mali kama gari. Gari ni chombo cha usafiri, kinasaidia watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Issue ni kwa gari alizawadiwa na nabii mkuu, na alichozungumza Gozbert kwamba Mungu alimwambia hiyo gari
Ndio, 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 ndio. Cha kwanza, ndugu mwandishi, naomba unisikilize.
kwamba
Ndugu mwandishi, naomba unisikilize. Nimezungumzia, nimehoji kwa utajiri upi aliokuwa nao. Kwa sababu gani? Kwa Goodluck Gozbert bado ni kijana, anajijenga kimaisha. Kile alichokichoma ni pesa zile amezichoma, ambazo hata kama yeye alikuwa hauhitaji ule usafiri, angeweza kuupeleka sehemu akaugawa kama zawadi, Au angeweza kumrudishia aliyemkabidhi lile gari.
Umesikiliza alichozungumza? Amezungumza kwamba kuna siku moja rafiki yake alikuwa na harusi, akamwambia, ndugu yangu Gozbert, naomba unipe zawadi ya gari.
Ndio, ndio, Ndio.
niweze kuitumia kwenye siku yangu muhimu kabisa ya harusi.
Ndio.
Gozbert alichofanya akafungua moyo wake, akampa rafiki yake gari angalau na yeye aenjoy maisha siku ya harusi yake ama ndoa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini baadaye yule jamaa alirudisha gari ya Gozbert ambayo ni Mercedes Benz.
Ndio.
Lakini ikaja sauti kwa mara ya pili, sauti ya Mungu kwa Gozbert kwamba nimekwambia hiyo gari usitumie wala usimpe mtu mwingine.
Ndio.
Inakuwaje unakuwa na moyo wa ukaidi?
Mungu anamsingizia kwa mambo mengi sana.
Ati
Mungu anamsingizia kwa mambo mengi sana.
Gozbert anasikiliza sauti ya Mungu.
Kivipi? Ana ushahidi. Mungu sio mjomba kwamba kila siku anazungumza na kila mtu hapa duniani.
Kwa hiyo Gozbert alivyozungumza kwamba anamsikiliza Mungu kwamba amedanganya.
Ni uzushi tu. Mengine ni mang'amng'am tu, wakiota ndoto wanahisi ni Mungu, ni fikra tu ambazo zinakuja kutokana na mawazo, sio kweli.
Lakini Gozbert ni mtu mzima yule na unamfahamu, kafanya mambo mengi makubwa kwenye muziki
Mungu wetu sasa basi, huyo Mungu atakuwa ni wa ajabu, Mungu atakuwa mchonganishi, maana kitendo ambacho amekifanya yule Nabii GeorDavie ni cha uungwana, ni cha upendo ambacho kinafundishwa hata katika maandiko.
Lakini amezungumza.
Inakuwaje Mungu huyo abariki kitendo cha kuchoma gari? Mimi siamini. Mungu anamsingizia. Mungu haongei na mtu ovyo ovyo. Mungu, yani Mungu ni kitu adimu sana. Sasa watu wengine kwenye jamii zetu wakipatwa na mawazo, mawazo yale yanachangia hata ndoto, mawazo yale yanachangia yani frustrations za mara kwa mara, kiasi kwamba kama ni ndoto inamrudia mara kwa mara, yeye kwa akili yake anaweza kafikiri yule ni Mungu anamjia kupitia ndoto.
Kwa hiyo mazungumzo ya Goodluck ni ndoto.
Ah, sio kweli, sio kweli, haihusiani na Mungu, haihusiani na Mungu au la, anatafuta lugha ya kujitetea. Maana mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anabariki kile kitendo ambacho bwana nani Goodluck amekitenda. Pengine ni lugha tu ya kujitetea, maana Mungu anamsingizia kwa kuwa Mungu haongei. Ingekuwa Mungu anaweza akaja duniani akapinga, nadhani angejitetea kwa mambo mengi sana. Mtu anaweza akatenda jambo sasa hivi na wengine tena, sio Mungu tu anamsingizia, hadi shetani. Ah, bwana shetani alimpitia wapi na wapi. Ni akili zako mtu mwenyewe, sio kumsingizia Mungu. Hiko kitu mimi ninakataa. Na bwana Goodluck Gozbert, ushauri wangu kwake, kitendo alichokifanya ni kibaya sana, ambacho anaitengeneza laana kwenye maisha yake. Simchukii, simfahamu, anijui, simjui, lakini ninamwambia kwamba kitendo alichokifanya sio kizuri. Ile ni mali, ile ni pesa, kaiteketeza. Angeweza hata kuigawa ikawa msaada kwa watu wengine kama yeye alikuwa hana uhitaji naye. Ndio
Amezungumza kama swala la kuchukua nyota yake, chukueni, yeye atatumia nyota ya
hivi. Wewe mwandishi, naomba nizungumze. Huyu Nabii GeorDavie tunamfahamu miaka mingi, ni mtu ambaye anajiweza kimaisha. Sasa aingie akilini kwa mtu mwenye pesa nyingi akaenda kuiba nyota ya muuza maandazi, mtu tajiri mkubwa, alafu achukue nyota ya muuza maandazi, hapo anajipandisha au anajishusha? Nikuulize wewe, kwa aingie akilini
Okay. Kwa hiyo unapingana na maongezi ya Goodluck.
kwa 100%, kwa 100%.
Umesikiliza alichozungumza vizuri?
Sina muda huo wa kusikiliza habari yake kwa undani sana, lakini nimeona headlines zikizunguka mitandaoni zikionyesha kitendo alichokifanya. Ni matukio ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ambayo mimi kwa upande wangu yamenishangaza na kunisikitisha kuona mtu anaitia hasara. Ile ni mali, maana yeye hajaingia hasara, anaitia hasara jamii. Kuteketeza mali yenye thamani ya namna hiyo. Angeliuza gari, madalali wapo wengi, unamkabidhi dalali, uza, pesa inayopatikana gawa kwenye kituo cha watoto yatima, au lichukue hilo gari kagawe kwenye kituo cha watoto yatima, litawasaidia kwenda kufuata nyanya sokoni.
Anasikiliza sauti ya Mungu inasema nini?
Narudia, Mungu anamsingizia kwa mambo mengi.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.